Tukiwa tupo kwenye countdown ya kusubiri siku rasmi ambayo itatimia kwa uzinduzi wa album ya Harmonize, lakini ngoma ya Beautiful ambayo sasa hivi imeshakuwa released out, matokeo yamekuwa ni mazuri sana. Tumeangalia namna ambavyo imeweza kuwa distributed katika platform mbalimbali, namna ambavyo sasa hivi tukiangalia kwenye trending za kimataifa na hata Afrika Mashariki na ndani ya bara la Afrika, ngoma ya Beautiful sio ngoma ya ndani, bali ni ngoma ambayo ni ya kimataifa. Sasa kama ni level ambayo Harmonize alikuwa anasemwa sana, tulikuwa tunaona namna ambavyo wachambuzi wanamwattack Harmonize na baadhi ya wasanii kama Alikiba kwamba muziki wao upo ndani tu, yani Afrika Mashariki wameteka sana soko, lakini kwenda kimataifa kumekuwa na changamoto. Sasa kama ni maoni na yale ambayo Harmonize alikuwa anayaona kupitia mitandao ya kijamii, sasa ameshaanza kuyafanyia kazi. Ngoma ya Beautiful, kuanzia namna ya sound ambayo Harmonize ametembea na melody vizuri na hata issue ya mashairi alivyopangilia, utagundua kwamba Harmonize sasa hivi ni kweli anauhitaji kwenda kimataifa. Na nitoe pongezi kwa management ambayo sasa hivi inamsimamia Harmonize, na tunashukuru pia Harmonize kuachana na Kajala, kwa kuwa kitendo cha Harmonize kuachana na dada yetu Kajala kimepelekea mwamba aweke focus kwenye muziki wake. Lakini zamani bwana, akili ya Harmonize ilikuwa ni kwa Kajala tu, yani hata kama akiamka asubuhi anaanza kumwaza Kajala ndipo unafuatia muziki. Lakini sasa hivi Harmonize akiamka akili yake yote ipo kwenye muziki na namna ya kwenda kimataifa. Na ndio maana narudia tena, ninashukuru na ninaamini pia mashabiki wa Harmonize mnashukuru, kwa sababu ameshaanza kutoa vitu ambavyo viko perfect na vina radha ya kitofauti sana. Na isingekuwa Harmonize kuachana na Kajala, ngoma ya Beautiful na maandalizi ya album yasingefanyika. Lakini baada ya Harmonize kuona kwamba kwenye ishu ya mahusiano tayari ameonekana kwamba yeye ana gundu, akaamua akili yake yote, focus yake yote ihamie kwenye muziki na namna ya kukuza soko lake kwenda kimataifa. Kwa hiyo maombi na dua ziwe kama zote. Kwa hiyo siku ya tarehe 4 Septemba mwaka huu 2026, album ya 31 ambalo jina limeonekana kuwa ni la kitofauti, lakini ngoma tu ya Beautiful ambayo ni ngoma ambayo kaitoa kama sadaka imeshaonyesha mwanga na kwamba issue ya Harmonize kuwa serious kimataifa inaenda kutimia. Namna ambavyo kafanya investment ya kwenye audio mpaka kwenye video. Ngoma bwana ya Beautiful, tuache tu unafiki na tuache ule ushabiki mandazi. Ngoma ni kali, ina melody kali na pia ana mashairi ambayo ameweza kuyazungumza Harmonize ya kitofauti sana. Na pia kwenye issue na ngoma ya Beautiful imeweza kuongelewa content ya namna mwanamke ambavyo anasifiwa na ule uzuri wake ambao yeye Harmonize ameona kwamba hata kama huyo mwanamke ana madhaifu ambayo wanaume wanayaona, lakini yeye anamuona kwake yeye ni mzuri, kitu ambacho katika ile ngoma Harmonize amefanya unyama wa kutosha. Album ni ya kimataifa sana. Wasanii kama kina Burna Boy, Grammy na wasanii mbalimbali ambao wapo kwenye album, tutegemee kuona ukubwa wa namna ambavyo wataweza kumpush kijana wetu Harmonize kwenda kimataifa sana. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment kumwombea Harmonize.